BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ule msamiati unaosemwa jambo likitanguliwa na mvua basi linakuwa lenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndivyo ilivyojitokeza kwa Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza katika tukio lake la utoaji wa sadaka kwa watoto yatima. Dhumuni ni kuwafariji watoto yatima na wenye mazingira magumu, ili nao siku hii ya Eid wasijisikie wanyonge kutokana na kuondokewa. Ni maneno ya mbunge Pondeza ambaye ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Pondeza Foundation aliyoyatoa wakati akimkaribisha mgeni rasmi.
Lengo kubwa ni hili la kufanya shughuli hii ni kuweza kuwapa faraja wale wenzetu au hao watoto wetu ambao ni mayatima, na wao wajisikie kama wengine ambao wana wazee wao. Kwa hivyo hili wazo nilitoa mimi nilivyolitoa, lakini nikasema litakuwa linafanyika kwa jumla jamala, lakini kwa jimbo zima. Na ndio kama mnavyoona mashahidi, Mwenyezi Mungu anatujalia baraka kila mwaka unavyokwenda, basi tunakuwa tunaongezeka, lakini na watu wanaitikia.
Akizungumza kwa hisia na mshangao kwa niaba ya waziri mwenye dhamana ya vikosi vya SMZ, meya wa manispaa ya Magharibi B, Khamis Hassan Haji, amesema kwa jambo hili litoshe kuwa iwe sababu ya kukuingiza peponi.
Si kila mtu anaweza kutoa sadaka. Mungu aliwachagua watu maalumu wana uwezo wa kutoa. Ukimwona mtu anatoa cha kwake kuwasaidia yatima ama kuwasaidia maskini, ujue huyo ni mtu wa pekee. Si nafsi zote Mungu amezifungua hivyo. Kwa hiyo jamani, jambo la kwanza nataka nimpongeze sana kakangu, endelea na jambo hili, kwa sababu kheri yake utaiona hapa duniani na kesho akhera, na iwe sababu ya wewe kwenda kukutia peponi jambo hili, kwa sababu wema wa kumlisha yatima, hata tukazungumza mpaka asubuhi, basi hatujafikia chochote. Tutazungumza na kuzungumza na kuzungumza, lakini ule wema wa kumlisha yatima mmoja tu ni sababu tosha kwenda kulipwa pepo ya Mwenyezi Mungu.
Ushirikiano nao unaoonyeshwa na wananchi umempa mgeni rasmi neno la kusema. Tuendelee kumtia moyo kiongozi wetu ili azidi kuleta maendeleo jimboni.
Lililonifurahisha zaidi, nimeona jinsi gani wananchi walivyokubaliana na jambo hili, kwa sababu nilikuwa nimekaa pale reception, jinsi ninavyoona wananchi wanavyoshuka na wale yatima wanavyoshuka, nikasema kwamba hili jambo amelikubali. Kwa hiyo tuendelee kumtia moyo kiongozi wetu ili alete mambo mazuri zaidi ya hili. Manake tukiendelea kumtia moyo atasimamia jambo jingine zuri zaidi, ili kwa manufaa ya jamii na kwa manufaa ya nchi yetu kwa ujumla.
Watu wa nafasi kama yangu wakijipanga wanaweza kufanya kama hivi, amesema. Wafanyabiashara wana mrejesho mamlakani, lakini ukifanya biashara kwa Mwenyezi Mungu mrejesho ni mambo kama haya.
Mimi naamini mtu akiwa mbunge, akiwa mwakilishi, anao uwezo wa kufanya jambo kama hili. Ni mipango, lakini kuna mipango na uwezo, lakini moyo sasa ndio kitu ambacho kinasumbua. Lakini sio kama watu wengi hawawezi, wala sio jambo la ajabu. Watu wote wenye renki zangu basi wakijipanga wanaweza.
Akizungumza baada ya hafla hiyo, Mheshimiwa Pondeza amesema mbali na majukumu ya kisiasa, lakini akiwa muumini wa dini ya Kiislamu inamlazimu atimize hili.
Mbali ya ubunge wangu, lakini dini yangu napenda kuifuata vipi nasema unapokuwa na uwezo kiasi. Kwa hivyo na mimi nikasema wakati nakuwa na uwezo kiasi kwenye biashara lazima tunapeleka return ZRB na TRA, lakini na kwa Mwenyezi Mungu kumshukuru, return yake ndio huwa vitu kama hivi: sadaka, misikiti, yatima na madrasa kuzishughulikia, hizi ndio return kwa Mungu.
Mahaba ya viongozi kuwa karibu na wandani wao yamenoga. Farida Saidi ni mke na makamu mwenyekiti wa taasisi ya Pondeza, anaeleza anavyoungwa mkono na wanawake wa jimbo hilo.
Mimi naona wanawake wengi wananiunga mkono kwa sababu tuna vikundi vya wajasiriamali, lakini sana hili pia watu wengi wametuunga mkono kwa sababu tumeanzisha, tunashukuru. Kuna wengine nao wanatamani kuanzisha kama hivi, lakini mimi nawaambia kwamba waanzishe sehemu na sehemu zingine ili hao watoto wapate kusaidiwa, kwa sababu watoto yatima wako wengi na wanahitaji msaada. Na misaada, yani kwamba sisi tutatoa, lakini na mwingine naye akija akitoa kidogo, wale watoto wanapata faraja.
Je, watoto yatima nao wanasemaje?
Nimejisikia vizuri sana tu kupata hii sadaka. Mwenyezi Mungu amjalie mema, Muondeshe mabaya, ampe na heri yake.
Kila mwaka anatuletea mabuku, meza, chuoni anatujengea vyuo, mashindano, zawadi.
Hisani siku zote hulipwa kwa hisani. Wazee na wanarika tofauti akiwemo Siyasahau Said wanasema hawatoyasahau anayoyafanya mbunge huyo, labda aichoke yeye nafasi ya ubunge, lakini sio wao katu.
Akikosa uongozi ataacha pengo kubwa sana. Kutusaidia misikiti yetu, kuhangaika na maji yakiharibika kashafika. Tena maji yanaharibiwa, kuna watu kusudi wanamharibia ili miaka 5 asipate, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah na sadaka anazozitoa inshallah Mwenyezi Mungu azikushane iwe jaza yake arudi tena madarakani. Huyu katika viongozi waliopita na huyu kazidi 100%, tusificha. Tunajidai. Kuna kujidai na kuringa, sie tunaringa.
Mbunge huyu Ussi mfano wa kuigwa katika harakati zake, katika kuanza mahitaji ya wananchi, masuala ya uwapataji wa maji, kuwahudumia mayatima, wajane, vijana balehe, wazee, wagonjwa, wote wakishamwona yeye wanafarijika.
Hili linawapa faraja gani wazee wa Mwembe Makumbi?
Kwanza linawapa moyo na wanajua safari hiyo wamechagua kiongozi kutoka kwa Rahmani, sio kutoka duniani.
Ni mbunge ambaye wa mfano kati ya wabunge wote, takriban nikisema katika wabunge wote mjini, sio kama Chumbuni au Kwahani au Mwembe au wapi kule Mpendae au ya Ng'ombe. Kwa yeye hasa kwa jimbo la Chumbuni, kwa mbunge wetu ni mfano katika hii Zanzibar mjini.
Kwake tunarejesha shukurani na tutarejesha hisani, hatutomrejeshea nuksani, kwa sababu anatufanyia vizuri, na kila mwenye kufanya uzuri, watu wanasema mcheza kwao hutuzwa. Kwa vile wakati anacheza kwao wajibu wake kutuzwa. Kumchagua tena mheshimiwa wetu awe mbunge wa jimbo la Chumbuni tena hatujatosheka naye bado.
Musa Juma Omar ni katibu wa vyuo vya Kiislamu jimbo la Chumbuni, amesema hakuna mkamilifu, lakini kwa Pondeza hana baya kwao.
Juzi tumefanya mazungumzo naye, kuna project tunaiandaa ya kutujengea kituo cha vyuo vyote vya Qur'an jimbo la Chumbuni, kitu ambacho kitakuwa na training za vocational kwa vitendo, manake isiishie watoto wanahifadhi hadithi, aya za Qur'ani ikawa tafsiri, ikawa hakuna application au yale kuifanyia kazi katika jimbo la Chumbuni, na tunaomba Allah atujalie jua hilo na mengi mengine inshallah.
Hafla hiyo adhimu ilianzia na dua ya kuwarehemu wazee na wananchi waliotangulia mbele ya haki. Imefanyika katika hoteli ya Maruhubi Beach Villa, ambapo wenyeji na wageni walikula na kunywa na kusanza, wakifurahia mandhari mzuri ya upepo wa bahari ya Hindi. Hafla iliyojumuisha viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi kutoka jimbo la Amani, ikipata baraka ya mwenyekiti wa CCM mkoa mjini Unguja, Talib Ali Talib.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.